Hi guys, welcome back into my YouTube channel. Jina langu ni Wachikunda. Kama ni mgeni basi karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kwa kurudi tena katika channel yetu hii. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika keki yenye unga wa robo kilo kwa matumizi tu ya nyumbani. Tumeenda nje kidogo ya mazoea ya video zetu, so leo tuko jikoni na nimeandika ingredients pale mwanzoni. Hapo ni jinsi tu ambavyo ninazionyesha. Nimeonyesha sukari, nimeonyesha unga robo, maji kidogo. Kwa kila kitu nimeandika. Mayai nitatumia matatu. Kwa unga ni robo, sukari ni gramu 150, mayai matatu, Blueband gramu 100, maji tu kidogo, utatumia na baking powder. Yeah. So naanza kuweka kifaa kimoja baada ya kingine. Hapo nitaanza na Blueband yetu ni gramu 100. Kwa kama hauna mizani zile za jikoni, zile ndogo kwa ajili ya jikoni, utanunua tu hicho kikopo kidogo cha Blueband cha gramu 100 utatumia. So sitotumia hand mixer. Yaani tunaonyesha kwamba video ambayo mtu yoyote yule ambaye uwe na mashine au usiwe na mashine unaweza ukafanyeje, ukapika tu keki nyumbani vizuri kabisa. So hapo nitatumia tu iko ni mchapo wa kawaida kabisa, na kama huna mchapo pia unaweza kutumia kijiko na ukatoa keki yako nzuri kabisa. So kwa hapo mimi nimetumia mchapo. So nitaichapa hii hapa nini Blueband mpaka ilainike vizuri kabisa. Na kwa bahati kwamba Blueband niliyoipata ilikuwa tayari ni laini sana. So chapa Blueband yako vizuri kabisa mpaka uone kabisa kwamba hii hapa Blueband imelainika, kwa sababu unapokuwa unachapa unakuwa una generate joto. Kwa Blueband kama ilivyo na tabia kulainika, then italainika. So ukimaliza utaweka hapo sukari yako, ambayo sukari kama ambavyo niliandika kule kwenye recipes, hii hapa sukari ni gramu 150. Kama huna mizani utachukua dukani sukari ile ya shilingi 500, ipo kabisa kwenye vipakti ile, kwamba 500 kipakti huwa zinakuwa ni gramu 150. Ukishindwa utanunua tu sukari ya shilingi 500 utatumia. So Blueband gramu 100, wakati huo sukari gramu 150, na inakolea vizuri kabisa. Usipopenda sukari nyingi kwenye keki, hakikisha unapunguza kidogo, kwa sababu hiyo ilikuwa ni nyingi kabisa. So utachapa Blueband na sukari yako vizuri kabisa mpaka uhakikishe imekuwa nyeupe, yani italeta rangi nyeupe. Hiyo Blueband na sukari itaanza kutoka kwenye unjano, itaanza kuleta rangi fulani hivi nyeupe. So utakuwa unachapa taratibu, unaenda hivyo hivyo taratibu mpaka pale utakapoona kabisa kwamba tayari inakaa urangi ka weupe weupe kamekuja kwenye nini, kwenye mchanganyiko wako. Kama hivyo mnavyoona imeanza kubadilika. So unaendelea hivyo hivyo mpaka utakapoona kabisa kwamba imekaa vizuri. So tutaendelea kuchanganya, utachanganya, utachanganya mpaka usichoke. Jitahidi kama hata pumzisha hata mkono wako. So kwa mimi hapo nimeona kwa level hii hapo inatosha kabisa. Usicomplicate mambo kwamba lazima nisage sukari, lazima si nifanye nini. Anza na ulichonacho hapo hapo nyumbani. Kama huna sukari ya kusaga, basi usisage, tumia hiyo sukari ulionayo na unaweza ukatoa kabisa keki yako nzuri kabisa. So kama hapo naendelea kumalizia tu kuchanganya, imradi tu kwamba sukari yangu na Blueband iwe vizuri kama hivyo mnavyoona kwamba tayari inajitosheleza kabisa. Baada ya hapo naanza kuweka mayai. Tunatumia mayai matatu kwa hii hapa robo kilo ya unga. So nitaweka yai moja moja na kuendelea kuchanganya. Usiweke mayai yote kwa pamoja kwa sababu tayari hutumii mashine, ni mkono wako wewe mwenyewe. Kwa usijipe uzito mapema. Kwanza yai moja moja mpaka pale utakapomaliza. So tumeweka yai la kwanza, tumechanganya, ilo hapo tunaweka yai letu la pili, tutamalizia na yai letu la tatu. So naanza hivyo yai moja moja mpaka pale utakapomaliza Kama hivyo mnavyoona. Yeah, so unakuwa unaangalia nini mchanganyiko wako jinsi unavyozidi kwenda mpaka pale utakaporidhika. So hapo naweka yai la tatu, nitachanganya tena vizuri kabisa kama hivyo. So changanya, changanya, changanya kabisa. Tunasema ukishaweka unga uruhusiwi kuchanganya sana kwa sababu utaanza sasa kuharibu mchanganyiko wako. Ila huko kwenye stages nyingine we changanya tu vizuri kabisa, kila kitu kichanganyikane vizuri. So hapo ninaanza kuweka unga. Unga wetu kumbuka ni robo, ila nitaugawanya kwenye mafungu mawili. So nitaweka kidogo kwanza, alafu nitamalizia mwingine, kwa sababu ukiweka ina maana kwa pamoja utafanya uwe mzito kwa mara moja, utajipa mwenyewe tena kazi wakati wa kuchanganya. So hapo nitachanganya. So unaona kwamba sichanganyi, siupigi sana unga kama nilivyokuwa napiga mayai au nilivyokuwa napiga Blueband. So changanya mdogo mdogo mpaka uhakikishe hakuna vile vibubbles vya unga kwa ndani. Mdogo mdogo mpaka pale utakapofanyaje, utakapomaliza. Na ndio hapo napoanza sasa kuyatumia yale maji yetu. Kumbuka maji ni kwa kiasi kidogo sana nimetumia, ambayo hayana ulazima kama mchanganyiko wako utauona tayari sio mzito sana. So ukichanganya na mchanganyiko wako ukauona kwamba sio mzito ule wa kutisha, unaweza ukaacha hivyo hivyo. Ila ukiona mchanganyiko wako ni mzito sana, unaweza ukaongeza maji au maziwa na ikawa poa tu. So nitaendelea kuchanganya kidogo kidogo kama hivyo mpaka pale nitakapomaliza. So kama hivyo unauona unga ni mzito kabisa, so nitaongeza tena maji kidogo. So jinini wewe mwenyewe, yani angalia wewe mwenyewe kitu unachokitengeneza. Tusifanyeje, tusiwe tuna ile kwamba kukalili kwamba ameweka maji kiasi fulani ya keki inahitaji sana uendane na vipimo, lakini na wewe mwenyewe unabidi ujiongeze. So kwa mimi hapa baking powder nitaweka mwishoni. Huwa napenda kuweka mwishoni kwa sababu baking powder tunazonunua ziko tofauti tofauti sana. Kuna yenye nguvu, kuna yenye haina nguvu. Unaweza ukajua ina nguvu sana, kumbe imeshaharibika, maybe ilitunzwa vibaya. So kwa mimi huwa napenda sana kutumia mwishoni, ili kama ina nguvu kidogo basi nisiweze kumaliza wakati wa kuchanganya, kama nisiiue ile nguvu yake kabisa. So kwa mimi mwishoni ndio huwa nachanganya baking powder. Lakini kama wewe unachanganya kwenye unga na inafanya kazi vizuri kabisa, hakuna tatizo. Ila kwa mimi nachanganya mwishoni ili tu nisiwe na ile stress kwamba sijui baking powder ilifanya kazi, sijui kufanya kazi hivyo. So mnaona mchanganyiko wetu jinsi ulivyokuwa, yani ukiuvuta unavutika vizuri kabisa, unaona eh? Yeah. Kwa mchanganyiko wako inabidi uwe hivyo. Yeah, so nimeweka kwenye hizo hapo baking tin. Na huo ndio kama muonekano wetu wa mwisho jinsi keki yetu ilivyotoka. So guys, thanks so much for watching. Na tumai mmejifunza chochote. Make sure una subscribe. Tuonane tena kwenye video nyingine. Natumaini tutaendelea kujifunza kwa pamoja. Nawapenda sana. Till next time.